Mtanzania yoyote ambaye anakuhitaji uwe rais wake. Muda wako umeisha, mwachilie Tundu Lissu. Hufai, hufai, hutufai. Huo mnyororo wako wa majangili, wewe na Kikwete, muache tabia zenu. Wewe na huyo Gwajima, Doris Gwajima pamoja na Paul Makonda, hamuhitajiki serikalini. Na serikali ya CCM hatuitaki. Mtu mwenye akili timamu, hakuna mtu anayetaka CCM sasa hivi, hata huyu. Mmekuja kufungia mtandao wangu wa TikTok, wa Tanzania wasiweze kuview. Ninawafuata huku huku Instagram bwana. Samia, acha kutiwatiwa na Kikwete. Nchi yote umemkabidhi kumara mama yako.
Mwendelezo wa episode tofauti tofauti za dada Rachel Dangwa kutokea Japan, ambaye bado ameendelea kudondosha nondo, kudondosha pia maneno ya ukali tena, huku akiweza kuzungumza moja kwa moja kuhusiana pia na ujumbe ambao amekuwa akiutuma moja kwa moja kwenda kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kama ulivyoweza kupata nafasi, ndugu msikilizaji na ndugu mwanaharakati wa kuweza kufuatilia channel ya Hatuboi Media, kama mdau wetu wa karibu, ni kwamba maneno umeyasikia na kama unavyoona mwendelezo wake amekuwa akizungumza maneno mbalimbali na yote ambayo amekuwa yakiendelea katika taifa la Tanzania, na huenda ukajiuliza kwamba amepata nguvu wapi ya kuweza kujiamini kupita kiasi hicho, lakini kufahamisha kwamba dada huyu hakai Tanzania, hakai Kenya na wala hayupo kwenye bara la Afrika, bali dada huyu anaishi huko Japan na kwa biashara yake kwa jinsi inavyosadikika, na hata kama ukipata nafasi ya kwenda kwenye akaunti yake ya Instagram, basi ni dada ambaye amekuwa akishinda kwenye makasino ya Japan. Kwa hiyo tunasema kwa kibongobongo ni kwamba ni mdada ambaye anajiuza, lakini kwa kuwa yupo kwenye nchi ya Japan, basi hatuwezi kuhoji sana na kuweza kuzungumzia maisha yake binafsi, kwa sababu yeye ndo anayejua alienda kwa sababu gani, na hata baadhi ya watu wamekuwa wakijaribu pia kufuatilia kwamba je, dada huyu aliweza kupata nafasi hiyo kivipi mpaka leo hii ameweza kuibuka na kuwa ni moja kati ya wanadada ambao ni maarufu, na umaarufu huo ameweza kupata kwenye akaunti ya TikTok mara baada ya kuweza kuwa ni mtu ambaye amekuwa akitukana matusi ya nguoni kwenda kwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja pia na Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni rais mstaafu. Na hapo tu ndo watu wamekuwa wakimlaumu na kuona kwamba ni dada ambaye kuna wakati kwamba huenda akawa ana lengo la kuzungumza ukweli wake anaouona uko sawa, lakini lugha zake zimekuwa haziendani pia na itikadi ya Watanzania na hata ile heshima ambayo Watanzania wamekuwa wakijiwekea, pia hata kwa watu ambao pia wamekuwa wakisikiliza video zake. Na kama ulivyoweza kumsikiliza na kama umekuwa sambamba kuweza kufuatilia baadhi ya video za nyuma kuhusiana pia na dada Rachel Dangwa, basi utakuwa umeweza kumsikia yale anayoyazungumza ni kwamba hayaipendezi jamii na hayafurahishi pia jamii. Zaidi zaidi ni kama kuna baadhi ya watu ambao pia wanaweza kawa wana support issue no reform no election, lakini hawakubaliani pia na kauli anazozisema ama matusi ambayo amekuwa akiyazungumza dada Rachel Dangwa. Ninaamini kabisa kwamba kuna baadhi ya wanaharakati ndani ya chama Chadema hawapendi kauli na lugha chafu za matusi kama anavyozungumza dada Rachel Dangwa. Kwa hiyo ukweli uko hivyo na uko wazi, lakini kupe nafasi ndugu msikilizaji na mdau kuweza kudondosha komenti zako tofauti tofauti kuhusiana pia na hiki kinachoendelea ndani ya mitandao ya kijamii.